Kwa hiyo ningewaomba hawa watoto ambao ni 85,906 waweze kupata chanjo kwa awamu hii ya pili. Awamu zingine tena watoto waendelee kupata chanjo kwa sababu tunaendelea kuzaa. Kwa hiyo niwatake wananchi wote wa Karagwe, niwaombe sana, tutakapogundua kuna mzazi ameficha mtoto, kwa kweli tutachukua hatua. Tutachukua hatua kwa sababu huyo mtoto ni wa Watanzania wote na sio mtoto wako peke yako. Ndio maana wataalamu wako hapa walizaliwa huko mikoa mbalimbali, lakini wako hapa kutuhudumia. Kwa hiyo mtoto ni wa sisi wote. Kwa hiyo tumtunze na tumlinde aweze kuwa na afya njema. Chanjo hii haina madhara yoyote. Tumesha chanjwa hata sisi hizi chanjo, na kila mtoto anayezaliwa anachanjwa hii chanjo ya polio. Kwa hiyo kwa kampeni hizi ningewaomba sana msiwaache watoto bila kuchanjwa. Watoto wote wachanjwe. Ugonjwa wa kupooza ni mbaya sana na hauna tiba. Mtoto wako atakapopooza ni basi ni kwamba yeye atakuwa mlemavu miaka yote. Ningewaomba sasa watoto wetu hawa tunaowazaa wa taifa ambalo linakuja, kuanzia sasa mpaka taifa la kesho, hawa watoto tutawategemea sana. Ndio watakuwa viongozi kama sisi, watakuwa wataalamu kama waganga walioko hapa. Kwa hiyo wakipooza sasa watakuwa hawana hata furaha katika shughuli zao, katika masomo yao, katika biashara zao. Tungeomba sasa wananchi wote, wakina mama hasa, usifiche mtoto wako. Atakapopata ugonjwa huu hakuna tiba. Zaidi atakuwa ni mzigo kwa mzazi na utashindwa kufanya shughuli zako za maendeleo. Utashindwa kwenda shamba, utashindwa kufanya shughuli yoyote kwa sababu atakuwa amepooza, anashinda amekaa tu pale. Kwa hiyo inabidi uwe umwangalie.
Lengo la kampeni hii ni kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kuchanjwa wanapatiwa chanjo ili kujikinga na ugonjwa wa kupooza, yaani polio. Kampeni hii inafanyika nchi nzima baada ya mgonjwa mmoja kugundulika nchi jirani ya Malawi mwanzoni mwa mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, ugonjwa wa polio ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya polio ambapo mtu huweza kuambukizwa ugonjwa huu kwa kukohoa, kugusa kinyesi kilichochafuliwa na virusi vya polio. Dalili za ugonjwa huu ni kupata ulemavu wa ghafla kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 15 na husababisha ulemavu wa kudumu. Ndugu mgeni rasmi, wilaya ya Karagwe inaungana na wilaya nyingine nchini Tanzania katika kampeni ya utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto wenye umri wa kuanzia miezi 0 hadi miaka 59. Tunategemea kutoa chanjo kwa watoto wapatao 85,906 katika halmashauri yetu ya Karagwe. Watoto wote wanaotegemewa kupewa chanjo bila kujali kuwa amepata chanjo au hajapata ya awali na chanjo.
Method Gosbert, nilikuwa nimeleta mtoto wangu kuchanjwa, na wakina baba wote waliobaki nyumbani, kama mama yuko bize, unaruhusiwa kukaa nyumbani kumsubiri mchanjaji ili aje amkute mtoto nyumbani amchanje. Nilivyoelezwa wamesema chanjo inazuia magonjwa ya kupooza. Yaani ni kwamba wasio na imani potofu kwamba mtoto akichanjwa sijui anakuwaje. Hapana, ni kwamba mtoto anapochanjwa unalinda mtoto wako, anakuwa na afya njema, haugui ovyo ovyo.